Kutokea uwanja wa Bandari Temeke, Dar es Salaam. Michuano inayoendelea hapa ni michuano ya Ndondo Cup mwaka 2022. Mkule TV tumefika hapa, lakini miongoni mwa wachezaji ambao wanapatikana hapa ama wanacheza ni nyota zamani wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, Uhuru Suleiman Mwambungu. Wengi watakuwa wanamfahamu hivyo kwa sababu amekuwa akichafua sana enzi za uchezaji wake. Tutakuja kufahamu mambo kadhaa kama inawezekana, sababu hatujamuona muda mrefu kwenye soka la ushindani. Ameacha soka, imekuwaje ama vipi? Tuko naye hapa. Karibu tuzungumze na Uhuru Suleiman Mwambungu. Kaka, kwema?
Naam ndugu yangu.
Mambo mazuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko sawa sawa?
Niko poa kabisa.
Leo bwana na chama lako la Temeke Market nalalamikia refa bwana nyie.
Hapana, unajua unapokuwa ndani ya mchezo ukionewa mchezaji, yani timu pinzani wanalalamika, sisi tunalalamika, kwa hiyo marefa watuvumilie.
Ni kawaida.
Yani wao watuvumilie kwa sababu ndio wachezaji tulivyo.
Bana, tunakufahamu Uhuru Suleiman Mwambungu. Muda mrefu sana hatujasikia jina lake kwenye soka la ushindani. Ndio tuseme kwamba tayari ameshapumzika maisha ya soka ama vipi?
Hapana, mimi bado nacheza. Na watu wengi, labda leo niweke wazi. Watu wengi hawajanisikia kwenye soka la ushindani kama unavyosema, kwa sababu ilifikia kipindi nikawa sasa sitafuti jina, natafuta pesa. Kwa ligi yoyote ambayo nilikuwa naona nimefika na inanipatia pesa nilikuwa nacheza. Nimekwenda South Africa, nimecheza msimu mitatu kwa nacheza ligi daraja la kwanza. Kwa daraja la kwanza South Africa haionyeshwi hata pale tu. Kwa hiyo mtu wa Tanzania kuniona ni issue kubwa sana. Lakini nimerudi hapa pia nikacheza timu moja ya Mwadui ambayo iliteremka daraja, niliingia second round. Yaani Mwadui kwa sababu ilikuwa chini, hakuna mtu alikuwa anaifuatilia. Yaani mtu akikaa kwenye TV akisikia Mwadui anacheza chini na timu gani, hawezi kukaa kaangalia. Lakini kuna baadhi ya mechi ambazo zilikuwa amecheza timu kubwa nimeonekana na watu wengi waka comment kwamba Uhuru ana uwezo, ana uwezo wa kufanya kitu zaidi. So binafsi sio kwamba sipo kwenye ushindani, nipo kwenye ushindani kwa sababu bado uwezo ninauamini. Kwa hiyo nafikiri ni jambo dogo tu. Mimi nafikiri walimu wetu na baadhi ya viongozi wa timu wa klabu zetu za hapa nyumbani, hebu wajaribu kumwamini mchezaji hata kama walisikia amecheza muda mrefu. Wengine tulianza kucheza mpira tukiwa wadogo sana. Kwa uwezo wa kucheza nafikiri kuna miaka ya hapa katikati ndio umekuja umekaa sawa kwamba sasa ninajiamini nacheza. Umeona? Lakini kama kwa sababu alishakusikia klabu fulani, yani hata ukiweka call kwamba bana nataka kuja kujoin klabu yako, nitakupigia simu. Akiongea bana team manager, akiongea na nani, bana huyu mbona akacheza muda mrefu atatusaidia kweli? Lakini still ukija kuangalia timu ambayo wewe unataka kwenda na wamekunyima nafasi, unakuta wachezaji wao hawana uwezo kushinda wewe. So mimi nafikiri yani tupunguze majungu. Kama kweli tunataka kuendeleza mpira wetu, tupunguze majungu. Yani tutafanikiwa.
Tunaelekea mwishoni mwa msimu na chofuata ndio usajili kuelekea kwenye msimu mwingine. Labda tutarajia kumuona Uhuru Suleiman Mwambungu kwenye moja ya timu yoyote.
Msimu ujao nitacheza NBC Premier League.
Kuna tayari timu zimeshatuma ofa.
Mpaka sasa kuna timu moja ambayo nina mazungumzo nayo ni Ruvu Shooting, lakini bado hatujafikia mazungumzo ya mwisho kwamba msimu huo nitakuwepo au sitakuwepo. Lakini pia mwenyewe still ninajaribu kufanya chaneli zangu za nje zikitiki pia niende nikacheze.
Kwa kuna uwezekano tukakuona NBC ama ukaenda kimataifa.
Ya, nafikiri unaona udogo. Yani kuzaliwa kwake huko kumenifanya niwepo sana nyumbani pia. Ya, kwa sababu alihitaji mimi niwepo. Mama yake pia alikuwa anaumwa, alitakiwa mimi niwepo mpaka amejifungua. Sasa hivi mtoto yuko sawa, mama amerecover na nafasi ya kutoka pia.
Kwa sasa hivi kidogo familia inakuwa.
Nafasi ninayo, yani familia imeniachia sasa hivi. Lakini kwa mimi miaka miwili yani nilikuwa nina shida sana ya kutoka nje. Kwa uwezekano wa kutoka pia upo.
Umetazama msimu ambao unaelekea mwishoni, bingwa tayari amekwisha kupatikana. Kuna mbio za huku chini za nani ambaye anaweza akateremka daraja. Unauzungumza kama msimu wa namna gani?
Kiukweli msimu huu umekuwa mgumu sana. Ukiangalia hata Yanga mpaka anachukua ubingwa, yani kapambana sana na sare nyingi sana. Kiasi kwamba unagundua kwamba msimu ulikuwa mgumu, sio msimu rahisi. Lakini yani mpaka saa hizi mimi naweza kusema zipo timu za teremka, lakini sio kwamba hazina uwezo. Ni jambo tu la kurudi chini na kujipanga vizuri na kurudi tena kwenye nafasi yao. Lakini bahati mbaya ni kwamba wachezaji wengi timu ikishuka daraja huwa wanakimbia. Kwa hiyo wajaribu kuangalia, mnatakiwa mtulie sehemu moja, mnarudisha timu. Mfano mzuri EF. Yaani wameshuka kama walivyo, wamepanda kama walivyo. Kwa hiyo wachezaji wanatakiwa kuwa na subira. Kitu kikubwa ambacho mimi kimenifanya nimepotea sana kwenye njia ni kuto kukaa sehemu moja. Nimekuwa mchezaji wa kuhama sana kwenye timu. Kama mwaka mmoja hapa nakimbia, kama mwaka mmoja hapa nakimbia. Yaani jambo limenifanya mimi sikusikika ubora kama wachezaji wengine ambao wewe unawazungumzia. Lakini kama ningetulia kwenye klabu moja nikawa giant ndani ya timu, ungenisikia mbali sana.